Kauli yako kuhusiana na adhabu ya Djigui Diarra imetosha, na kitendo cha mashabiki wa Yanga kumchangia unakionaje?
Kumchangia Djigui Diarra ni ushamba, yani ambao Yanga walifanya, kwa sababu unajua huwezi kumchangia mtu ambaye amefanya kosa la kipuuzi. Yani unajua mtu akifanya kosa la kijinga unamchangia ili iwe nini? Umeshanielewa? Yani kule ni kumjaza bichwa, umeshanielewa? Yani kuona kama ionekane kwamba kafanya kitu sawa. Na watu wajinga ndio wanakuaga vile. Yani kwamba mtu amefanya ujinga, wewe kusema ukweli hutaki, unataka ionekane kwamba kapatia tu. Jambo kosa kama ile cha kulifanya Metacha Mnata. Umeshanielewa? Uongozi wa Young Africa wakatoa taarifa kabisa kusikitisha hicho kitendo na akafungiwa. Kwa adhabu, unajua kanuni zitakuwa zimefuatwa na sheria. Walotoa adhabu ni sawa tu kwamba sawa, kwa sababu hata wangemfungia mechi 10, 20 bado kuna watu wangesema haitoshi, kuna watu wangesema hii kubwa, kuna watu wangekuwa nini. Hiyo tu peke yake inatosha. Lakini kumchangia ule ni ushamba na ni ujinga, kwa sababu sisi hatuchangai kwenye vitu vya kipuuzi. Usione vile Simba labda amechanga kwa sababu amevunja viti. Wanachanga amevunja viti, amevunja wenyewe na wanachanga wenyewe. Tukiona hapa aliyefanyiwa hivi amekosea, tunamlipia. Lakini sio tunamlipia Selemani Mwalimu kampiga mtu kiwiko, ushaona kampiga mtu kiwiko sisi tumemlipia.
Hamjafanya hivyo.
Hatuwezi kufanya hivyo. Yaani sisi hatuwezi kukulipia tumempiga mtu kiwiko makusudi, umetukosa umetukosti. Umeshanielewa? Kama hivyo wewe umemchangia mtu ambaye amewakosti. Mechi tatu hatakuwepo. Ikitokea kwenye hizo mechi golikipa amefanya mistake amefungwa, watamkumbuka mtu ambaye amempa hela. Unampa mtu hela ambaye anakukosti. Umeshanielewa? Na kama unachanga fedha kwenye matatizo kama haya, basi wasisahau siku akija kufanya mtu mwingine. Sio na leo kafanya Djigui Diarra, kesho kafanya ndugu yangu mimi Zieli Mwenda, oh huyu mpumbavu ana lolote, kwanza katoka Simba, maana yake wataanza kubagua. Umeshanielewa? Wale walienda na ule upepo, yaani wameenda na upepo baada ya kuona kwamba Diarra anaongelewa sana, hasira zile zimewafanya kama vile zifanyeje? Waone kama wanatukomoa. Si hata hawajatukomoa, ila tu tuambie kwamba wanamjaza ujinga mchezaji wao. Yaani mchezaji wao amemjaza ujinga, na amini mimi ataendelea kufanya upuuzi mpaka mwisho wa siku. Diarra anaondoka Young Africa. Sidhani kama anaweza kuondoka kama legendary au kama anaweza kuondoka kama mchezaji mkubwa. Ataondoka kwa makelele hapa. Kwa sababu wachezaji hawa wa magharibi wana sifa za ujeuri. Siku amelewa amewafanyia waandishi wa habari, ataanza msimu utaanza kuwa mbaya. Msimu ukishaanza kuwa mbaya, amepiga hapa na kilo chuma, mara kaanza kufanya vibaya, ataanza kutukana viongozi, ataanza kutukana wachezaji, ataanza kutukana mashabiki. Akishaanza kutukana mashabiki, watamuona mbaya ujue. Kumbe ni mtu ambaye lile jipu lile wamelipeleka, wamelikuza, mwisho wa siku jipu limefanyaje? Limetumbuka. Kwa hiyo walichokifanya hata hakina afya kwenye mpira. Kweli sisi mashabiki tunapenda kuwachangia wachezaji wetu, viongozi wetu, timu zetu zinapofanya makosa. Lakini sio kosa la kijinga la namna ile. Kwa sababu pale kuna Diarra kamtukana baba wa mtu. Pengine kawatukana waandishi wa habari ambao wapo hapo ndani kuna Yanga. Ushanielewa? Kama waandishi wa habari kama hao waandishi wa habari wengine Yanga, wengine Simba, wengine Azam, wengine nani, wengine wakubwa kuliko yeye. Ushanielewa? Kwa hiyo kama aliwatukana, afu sisi tukali support hilo jambo, inakuwa ni ujinga kwa sisi mashabiki, yani kwa sisi wenye timu zetu. Hatuwezi tusisupport vitu vya kipuuzi kwa sababu hivi tunawakuza vibaya wachezaji. Ushanielewa? Tunawakuza vibaya, watazoea vibaya kwa sababu wachezaji kama watoto. Leo amefanya Djigui Diarra, kesho taarifa nyingine kubwa kuliko hili. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu Yanga, hata hawajawakomoa watu, umeshanielewa? Kwa kufanya hivyo hawajawakomoa Simba wala hawajawakomoa waandishi wa habari wala hawajawakomoa wachambuzi ambao walikuwa wanachambua hili jambo. Watu walikuwa wanaongea kwenye haki kwamba ni kweli alichokifanya sio sahihi. Umeshanielewa? Kwa hiyo wasije wakajua labda ametukomoa kwa ile sifa. Kwanza hela yenyewe ilikuwa hela mbuzi kabisa.
Hela?
Hela mbuzi milioni 4 sasa hela mbuzi tu. Yaani unapiga makelele mchango mchango tutoe namba milioni. Sisi tumechanga milioni 100 tunadaiwa Simba Sports. Sio 4, milioni 100, mashabiki tumechanga milioni 80. Tumevunja viti na excess fashion bana. Kosa tuliona si la kwetu. Lakini kuna sehemu sisi tunaona hili si hela mbuzi. Sisi tumepigwa faini milioni 10 hapa. Kwenye hizo faini ambazo zimepita tumepiga milioni 10.
Ni sahihi.
Uliona Simba anapiga kapu?
Hawajachanga washabiki.
Kwa sababu hiyo ni hela mbuzi tu, anaweza mtu mmoja akaingia mfukoni akamaliza. Sio kwa eti sisi kama klabu tuchangishe milioni 4. Sasa sisi dharau, yaani milioni 4 unatuchangishaje? Milioni 4 mtu mmoja tu anamaliza hadi imeisha. Sisi tuna faini zile kubwa kubwa, tunaangalia tumepigwa faini ya namna gani. Ndio kama vile tulipigwa milioni 100, kosa tumelifanya wenyewe, tukalipa wenyewe. Ikitokea na tumefanya, lakini alifanye mtu kosa kama lile angelifanya Pimpini Kamara kamuonyesha mtu kidole cha kati, hata angedai bilioni. Hatuchangi. Atalilipa yeye na ndugu zake. Hatuchangi. Sio yeye tu, sisi tunawapenda zaidi mtu kama Shomari Kapombe na heshima ambayo anayo Simba Sports Club kwa sisi mashabiki. Amuonyeshe mtu kidole cha kati, adai bilioni 10, hatuchangi.
Hamchangi.
Hatuchangi. Yaani hatuchangi kabisa. Sisi tuna akili, sisi Simba Sports ujue. Sisi watu wa mpira. Tunajua makosa ya kimpira, yani paniki za kimpira sisi tunazijua. Kwamba hii ni paniki ya kimpira. Shomari Kapombe ashai kupaniki, amegombana Dumayo, yule Frank Domayo. Tunaona kabisa ile ni paniki ya kimpira. Umeshanielewa? Kwa sababu Dumayo alifanya bahati mbaya, ila yeye alihisi kama makusudi kwa sababu alimkanyaga yani kiasi kwamba unaona ukiangalia kama makusudi lakini ni bahati mbaya. Shomari akapaniki akataka kupigana.
Unajua ile paniki ya mpira. Mtu kama Fiston Mayele hajawahi kugombana na mtu, lakini kuna siku alitaka kupigana na Mzamiru Yassin. Unaona ile panic ya mpira kwamba hii huyu vipi, yani unajua akagombana, Fiston anataka kupigana na Saido anamkamata. Umeshanielewa? Mimi mwenyewe Simba Sports Club lakini nikasema leo Mayele kafanyaje?
Kakosea.
Kakasirika. Yaani soka kakosea, kakasirika. Umeelewa? Lakini Diarra pale anakasirika nini? Yaani kilichomkasirisha pale nini? Yaani useme kweli mpaka sasa watu mukae mjazane vichwa. Kilichomkasirisha nini? Kufungwa goli. Ushanielewa? Kilichomkasirisha kutoa draw, kilichomkasirisha maamuzi ya refari.
Na refa inaonekana alikuwa sahihi na ilibidi ampe kadi nyekundu.
Kwa sababu hata kama maamuzi yeye leo refari wa kumsema vile wakaanza kumsukuma sukuma kwamba ana hasira sana. Sisi alifungwa goli sema ni mwalimu pale. Refari alikataa, uliona refari kasukuma sukuma. Mbona hajaenda kumsukuma sukuma refari kusema kwamba Simba mwanyi magoli? Wewe refa vipi? Ile si goli halali. Mbona hajasema? Ujinga tu. Ile pale ni pressure ile ambayo alipata baada ya kuongoza goli kwa muda mrefu. Goli lilifungwa kipindi cha kwanza, goli limedumu muda mrefu, goli limekuja kutolewa dakika za jioni. Ile ni hasira sasa ya kufungwa, lakini sio kusema kwamba ilikuwa ni kosa la kufikia pale. Kwa hiyo waache ushamba da Yanga Afrika, tuone waache ushamba.
Ate?
Sio unamchangia mtu milioni 4. Kama hawana hela wangekuja, mimi ni wapi wa milioni 4 wakalipa.
Ah, bwana Cholo bwana.
Mimi ningemaliza tu.
Ungetoa?
Waje kama sasa milioni 4 kwa klabu nzima ile watu milioni ngapi, sio unachanga milioni 4? Yaani hata wangechanga shilingi moja moja ingetosha. Sasa wewe klabu nyingine mashabiki kibao unaenda kuchangaje milioni 4 tena na namba zinatumwa. Yaani unatumwa na namba kuchanga milioni 4.
Hata Haji Manara ameonekana kuudhika na jambo hili.
Ujinga. Yaani ule ni ushamba kwenye mpira. Yaani trust me nakwambia Mnyasa. Ule ni ushamba kwenye mpira. Huwezi kumchangia mtu ambaye amefanya kosa. Watu wanafanyaga makosa kwenye klabu, huwa wao ndo wanakuwaga wa kwanza kudili na wachezaji wao. Umeshanielewa? Yeah. Mimi nikutoa mfano, umeona Juma Nyoso alipotea kabisa kwenye mpira baada ya kufanya kitu cha kipumbavu. Taifa zima lilisimama baada ya kufanya kitu cha kijinga kwa John Bocco. Ushanielewa? Huwa wanaanza kulani kwanza vilabu vyao. Luis Suarez yule pale alikuwa anatabia kung'ata watu tu. Anaenda na kung'ata meno. Watu wakampima sijui kisaikolojia huyu ameathirika sijui ni kitu gani. Barcelona akamwambia sikiliza wewe, tunakutoa livo umekuja Barca. Hii timu hii wamecheza watu na akili zao timamu. Watu wanasema umeona yule pale Iniesta, yule pale ndo Xavi, yule pale unaona yule pale yule anaitwa Sergio Busquets, yule anaitwa Gerard Pique, yule umeona wale wachezaji wakubwa kuliko hata wewe. Usiwetee uchizi. Ukaja kutugharimu hapa ikawa balaa. Wewe ulimuona Suarez kaenda Barcelona kaenda mambo hayo?
Akufanya.
Aliambiwa na klabu. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna muda klabu yenyewe ndio inafanya nini?
Ina
Inaanza kuprotect yale mambo ya kipuuzi yale ya mtu kwamba hili jambo halitakiwi kufanyaje? Halitakiwi kufanyika. Ukifanya linapotea. Umeshanielewa? Utapotea wewe, sio sisi. Sisi kama klabu tutabaki, ila wewe ndio utapotea. Mchezaji anaonyesha kidole cha kati anatoka na waandishi wa habari, wewe unaenda kumchangia hela. Alafu eti mnatamba na viongozi wanapost eti namba hii hapa itumwe milioni 4. Ufakiri ama kitu gani? Labda ufukara ndio umewafanya labda wafanye hivyo, labda milioni 4 walikuwa hawana, wanasingizia kuchangishana, lakini sio jambo la kumchangia. Ni ujinga ambao wamefanya. Na yeye kama Diarra anatakiwa jitathmini, golikipa mkubwa.
Maana ilibidi aombe msamaha.
Kwa sababu huwezi amini. Umeona jambo ambalo amelifanya leo Diarra, ili hapa la dole limeua yale mambo yake mengi mazuri, unajua eh? Yaani kwamba watu sasa wanakumbuka hilo jambo. Kwa hiyo leo ukimweka kwamba Diarra ni golikipa bora sana, tutakwambia hawezi kumshinda Aishi Manula. Kwa sababu Aishi Manula kashakuwa golikipa mara sita mfululizo, mara sita hapa ndani, kipa bora wa hii ligi mara sita. Hakuwahi kumtukana mtu, hajawahi kufanya nini wala kupata umeme. Siku hiyo Diarra itakiwa pale umeme.
Ni sahihi.
Ale kadi nyekundu akaenja, angepata kadi nyekundu. Diarra katukana matusi yale, Manula afanyagi hivyo. Huyo ndo golikipa bora. Golikipa bora sio kwa maana ya kucheza tu. Ukicheza tu peke yake huwezi kupata ubora. Kucheza peke yake. Namalizia, Balotelli alikuwa mchezaji mzuri, hajawahi kuwa bora kwa sababu ya vitendo. Umeshanielewa eh? Kwetu Bernard Morrison alikuwa mchezaji mzuri, hakuwahi kuwa bora kwa sababu ya vitendo vyake. Umeshanielewa? Leo kwetu Djigui Diarra ni mchezaji mzuri ila hawezi kuwa bora kulingana na nini? Na vitendo vyake.
Na vitendo.
Hapo nimemaliza.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.